Yes, this is Bishop from Mount Kenya. Yeah. This is Ole Mutian from Western Kenya. Yes. This is the bishop for Miageni Synod. Yes. This is from Mombasa. Yes. This is youth coordinator, Connection. This is Professor Muganya. Yes, at the hospital. This is a retired bishop.
So the runway for Isiolo to be clear so that we can use Jambojet. This bishop.
So PP, I think you are right. You came to pray. But it's good for me to be back again.
Yes.
Like
Now, naomba tusimame wote tunapomwalika our Deputy President Professor Kindiki. Yes, you see the field. Our Deputy President Professor Kindiki amefika. Thank you, our own professor ako kwa uwanja siku ya leo. Mheshimiwa Dr. Shadrack Mwiti pia ako hapa, namuona kwa umbali. Naona Madam Gachuchu ako hapa. Karibuni sana waheshimiwa wengi, sitawataja wote kwa majina, members of the County Assembly.
Nimebatizwa, nimekuwa, nimesoma kama Methodisti. Nimefundishwa na kanisa ya Methodist. Ile mambo kidogo kidogo mazuri mnaona kwangu ni kwa sababu ya kanisa ya Methodist. Ile mambo kidogo kidogo ambayo si mazuri mnaona kwangu, hiyo sio ya kanisa, ni yangu binafsi, naomba msamaha. Baba yangu Reverend Daniel Kindiki alikuwa mhubiri sehemu hizi miaka mingi. Hata hii kanisa amehubiri hapa. Amebatiza watu wengi, ameshikanisha harusi, amehubiri. Na ile sadaka mlikuwa mmetoa ndiye alitupeleka nayo shule mpaka mkapata deputy president. Mjipigie makofi. Na muendelee kusupport Bishop Mawira, muendelee kusupport wahubiri, makasisi, kwa sababu wakati wanafanya kazi ya Mungu, you support them so that they can also raise their families and so that God can be glorified even through their families. Pongezi sana Bishop Mawira, we wish you all the best. Niseme ya kwamba jambo la pili ni kwamba tuko na mambo mengi ya kimaendeleo, lakini leo sio siku ya kuongea mambo ya maendeleo. Tuko na kikao tumepanga na viongozi wenu wote, governor, members of parliament, MCAs na watu wengi zaidi ya 3,000. Tutakuwa na kikao kule katika makao ya naibu ya rais siku ya Jumanne kuongea mambo ya maendeleo. And we will have representatives from every constituency. We are not going to speak politics on that day. We are going to discuss how the national government can support the development agenda of the people of Meru County. Mungetaka tuongelee mambo ya maendeleo yetu ya Meru, mambo ya barabara zetu, miradi ya maji, mashule yetu. That is the business we'll be doing on Tuesday. It will not be a political meeting. We are not going to discuss who is the governor, who becomes the MP, who becomes I don't know what. We are discussing development projects for the county of Meru. Na kwa sababu tutakuwa na hiyo siku, mimi nitataja tu kuna mambo mengi sehemu hii ambayo yalikuwa yamekwama kidogo, barabara zingine zilikuwa zimekwama, miradi ya maji ilikuwa imekwama, lakini uchumi sasa umeanza kuimarika, and I want to promise you we will revive all the stalled projects in Meru County. Jambo ya mwisho, Presiding Bishop, kwa sababu nimesema nitakuwa mfupi wa maneno, ni kusema kanisa muendelee kuombea nchi jameni. Na mimi nashukuru ile umoja Presiding Bishop umesema wewe na watangulizi wako mnaendelea Kuleta umoja katika kanisa letu la Methodist. We are very proud to see the church working together, present and past leaders, helping society, helping the church to remain united, because it is only that way that the church can be a strong voice and the church can have a moral authority to correct government when the church itself is organized, disciplined, and pursuing the things that God would want the church to pursue. Mimi nashukuru hiyo umoja, na mimi nimesema vile vile kama mmoja wa Methodisti nimeambia.